Hatimaye jamani, tumepata jibu la nini kitakachofanyika siku ya tarehe 7 mwezi wa 7, 7/7.
Yeah.
Naam.
7 7.
Mwanzoni kulikuwa tuna assume tu kwamba labda Diamond anamvisha pete Tanasha, Diamond anaoa ama anafanyaje, lakini leo ametuwekea yeye mwenyewe kupitia Instagram kwanza zile kile ambacho alikuwa anakifanya siku ile.
Yeah.
Walikuwa wanatengeneza kama piga video, lakini pia kupiga picha, lakini pia kushoot video kwa ajili ya promo.
Yeah. Mm.
Na inaonekana ni kwamba sasa hivi Tanasha amekuwa favorite nani mkulima
Mhm.
Kabisa.
kwa Mama Dangote, kwa Mama Diamond, au sio?
Kabisa.
Ni historia nadhani Mama Diamond amewahi kuwa hivi mara nyingi pia, kwa Wema ilikuwa hivyo hivyo,
Yeah.
Yeah.
kwa Penny ilikuwa hivyo hivyo, kwa Zari The Bosslady pia ilikuwa hivyo hivyo na zaidi pia.
Mhm. Yeah. Yeah.
Lakini pia naona ameweza kumkaribisha vizuri sana Tanasha pia katika familia yao, na ndio maana katika hii video unaona jinsi ambavyo wameshikana mikono, wanasaidiana kutengeneza nywele, kumchana na vitu kama hivyo.
Tanasha.
Ni aina ya mama ambaye yupo karibu sana na wakwe zake.
Na ni kwa sababu anampenda mwanae.
Yeah. Yeah.
Mhm.
So as long as anapenda mwanawe ana furaha, basi ana support kile ambacho mwanae anapenda.
Yeah.
Yeah.
Sasa Diamond ameandika caption akisema, sikuwahi kufikiria kuna siku itatokea mwanamke wa maisha yangu atashare siku ya kuzaliwa na mama yangu kipenzi. Kwanza hapo tupigie mstari woman of my life, mwanamke wa maisha yangu, na inaonyesha jinsi ambavyo Diamond amempa thamani sasa hivi Tanasha.
Yeah.
Tanasha.
Yeah.
Kaendelea, licha ya tarehe 7 mwezi wa 7 kuwa siku muhimu, muhimu, sasa imekuwa ni siku kubwa kwenye maisha yangu kwa sababu mama yake Diamond tarehe 7 ndo amezaliwa, lakini kwa sijui kumbe Tanasha naye pia ni tarehe 7.
Tarehe 7.
Mhm.
Anaendelea na nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuonesha ni kiasi gani nawapenda ndani ya siku hii tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2019, ameandika 29 ni 19 Mlimani City. Ujumbe wake una power, ujumbe wake una nguvu sana, hasa
Una nguvu sana.
Yeah.
hasa kwa Tanasha, na wengi ambao walikuwa wanahisi kwamba Diamond yupo na Tanasha kama kumchezea ama kama kufanya kile kile alichokifanya katika mahusiano yaliyopita, nadhani hii inaweza ikawafanya wafikirie tofauti tena.
Mhm. Yeah. Sure.
Au unaonaje?
Yeah, kuna uwezekano wa kujifunza kidogo. Najua Diamond amepitia mahusiano mengi sana na changamoto nyingi sana, na pengine watu wamekuwa wakimzungumza vingi mitandaoni na mitaani. Yeye pia anasikia, ni mtu mzima anaelewa. So kwenye mahusiano yake haya mapya na Tanasha, nadhani amekuja na ukurasa mwingine kuonyesha watu kwamba pengine mimi si yule, na pengine ambavyo nafikiria kuhusu mimi siko hivyo. Hakuna kitu kikubwa kama kumpa thamani mwanamke, umeona, au kumheshimu, kwa sababu unajua wengi kama unavyosema walidhani pengine Diamond labda wana Tanasha anapita tu, unajua si kama kawaida yake, labda kumchezea na kuondoka mbio.
Yeah.
Lakini yeye amechukua ile tofauti kidogo na kuwaonyesha watu kwamba hapana, ambavyo mnafikiria. Kusema ni mwanamke wa maisha yangu, it means kwamba hafikiri kama watakuja kuachana, unaona, na pengine ndoa itakuja mbeleni.
Mhm.
Na hii imeongeza pia kuona Tanasha na mama yake mzazi Diamond wanashare siku moja ya kuzaliwa, na hakuna kitu kikubwa kama kuthamini. Wanawake wanapenda hivyo, labda siku yake kuzaliwa, sherehe ile ukamfanyia kitu kikubwa kwa uwezo wako wote.
Yeah.
So Diamond yeye kwa uwezo wake ameamua kufanya kitu hicho, yani kufanya sherehe hii kuwa kubwa zaidi, kumpa thamani Tanasha, lakini pia kumpa thamani mama yake mzazi. So kwake yeye nimpongeze pia, na hii ametuonyesha kabisa kwamba sivyo alivyo ambavyo wengi walikuwa wakimfikiria. Yep.
Okay, mimi nitazungumza kwa maeneo mawili. Eneo la kwanza, maisha ya Diamond sasa hivi kwa Tanasha yamekuwa tofauti sana kulinganisha na maisha mengine ya mahusiano ambayo amewahi kuyapitia.
Kabisa.
Kwa maana ipi? Kuna siku nilikuwa naongea na Fundi Bisho, nikamwambia Fundi Bisho, anachokifanya Diamond sasa hivi kampa umaarufu Tanasha, lakini angalia sasa hivi ukipita kwenye page ya Tanasha, comments za Diamond zinavyochafua page ya Tanasha. Diamond alikuwa afanya vitu hivyo kwa wanawake wa kwanza.
Hakuwa na comment sana kwa yeah.
Alikuwaga sio hivyo page za watu ambao wanatoka nao kimahusiano. Umeona? Alikuwa ni mtu ambaye sawa anaweza akakupost labda nini, ila sijui eti aje comment kwenye page yako ilikuwa ni jambo adimu sana. Na alikuwa akicomment basi inakuwa ni talk of the town, ni story kubwa sana. Unaelewa? Lakini sasa hivi imekuwa ni jambo la kawaida.
Kawaida.
Angalia Diamond anapita kwa Tanasha, Tanasha anaweza akapost post hata haimuhusu Diamond, amejizungumza kazi yake. Yani baby labda I'm proud of you, sijui na nini. Kwa yani kuna zile anakuwa sana.
Labda hiyo inaashiria ni kwamba hawa jamaa ni marafiki pia, au sio?
Yeah.
Yeah, ni washikaji kabisa, yeah.
Yani kuna friendship baina yao, kitu ambacho Wanasaikolojia wanasema hivyo kwamba mahusiano ambayo yanahusisha watu ambao ni marafiki yanakuwa yanadumu zaidi kuliko ile tu kwamba wewe ni girlfriend wangu
Ehe. Yeah.
Basi.
basi, lakini wao unaona kwamba they are friends pia.
Yeah. Kabisa. Na kitu kingine naangalia Tanasha yuko responsible sana. Angalia anasafiri kila weekend. Yuko Dar es Salaam.
Ah, sana kweli kweli.
Kila weekend anakuja. Kwa hiyo ile inazidi kummaliza Diamond. Na nakumbuka kwenye moja interview alishawahi kusema kwamba nitatumia ile neno kwa sababu yeye ndo alivyosema. Alisema yule demu Mnyamwezi bwana. Unajua zile. Diamond ni Mswahili, amekulia mazingira ya uzungu uzungu, amekuja
Yeah,
Hata nyimbo zake anazosikiliza sio zetu hizi.
kujifunza. Akasema hata nyimbo anazosikiza sio za kwetu, unaona.
yeah.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinazidi kumjaza Diamond design kama anazama, anaona okay, unajua kuna ile Waswahili wengi wanaamini kudate mwanamke wa Kinyamwezi na nini, yani ana feel proud kuwa
Nyamwezi yani.
Yeah.
na mrembo wa type hiyo.
Kama mafanikio fulani.
Ehe, kama ni mafanikio. Kwa hiyo na Diamond nadhani yupo katika kipindi hicho kwa sasa hivi, anamuona Tanasha yuko hivyo.
Yeah.
Na kweli ni wazi, liko wazi hilo, Tanasha amekulia sana ugaibuni na nini hapa na pale, uzungu mwingi sana.
Mnyamwezi.
Ndio hicho kitu ambacho pengine kinammeza na kummaliza Diamond. That's why hata yeye haoni shida leo kwenda kucomment kwenye page ya Tanasha, kufanya chochote, kumposti. Sasa hivi wanarekodi sijui video mara nini. Yaani kuna ile video moja wako supermarket ameweka kwenye kitoroli anamkimbiza anamuendesha sijui na nini, vile vidude vya kuwekea bidhaa.
Honeymoon stage nzuri kwao sana.
Umeona?
Na yule kuwa Mnyamwezi si shida kwa sababu kati ya babake au mama yake mmoja ni mzungu kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo yeye kawaida yani.
Na nimeona juzi walikuwa wameenda Cinemax, Wameenda kuangalia movie.
Kuangalia movie. Diamond sio mtu wa movie.
Angalia. Sio mtu wa movie.
Kile ambacho amekifanya Tanasha kwa Diamond ndio kile ambapo mshikaji wetu pia Godfrey amekuwa amesema hakuwa sio mtu wa movie, lakini yule ambaye amempata sasa hivi amembadilisha.
Yeah. Yeah.
Na Diamond movie wapi na wapi,
Yeah, kweli.
Kabisa.
lakini unaona sasa hivi anaenda movie.
Yeah, umeona.
Naenda, yeah.
So unaweza kuona kabisa ana impact kubwa kubwa, sio ndogo.
Kwa hiyo ana impact sana.
Jambo lingine, swala la tarehe 7. Naweza kunitarudi pale pale. Diamond ni watu ambao wana akili sana kwenye masuala ya kibiashara. Angalia alivyolilenga hili swala, promo yake alivyoifanya, alivyoandaa mazingira kutengeneza attention tu ya tarehe 7. Watu wengi wakajua. Nimepita hapa kwenye comment na nikawaambia mwanzoni, nasema hivi, kuna mtu amecomment anasema sisi tulijua ni ndoa tujiandae kuroga. Unajua isifanyike na vitu vingine kama hivyo.
Akaroge isifanyike.
So unaweza kaona alitengeneza mazingira ya kuona kwamba kuandaa watu wajiulize tarehe 7 kuna kitu gani kinatokea.
Kuna nini?
Umeona? Kwa hadi masikio ya mashabiki zake na wengi wana shauku ya kujua tarehe 7 nini kinatokea.
Alipost ile mask ambayo ishara yake ni kwamba wanavaa katika yani party za ndoa.
Ehe, yeah. Unaweza wakavaa hivyo hivyo party za ndoa, hata birthday parties wanavaa zile maski zile, yeah.
Wakavaa pia. Wanavaa pia zile. Okay.
Corporate parties unajua zile wanavaa sana hizo maski. Sasa mazingira ambayo aliyatengeneza tayari yameshaweka milango wazi, whether ni sponsors waingie kufanya chochote kwenye hili tukio la tarehe 7.
Anapiga hela.
So tu ni birthday ambayo unaweza kukaa wewe ukasherehekea nyumbani peke yako, imeisha, unatumia bajeti yako.
Kamwagiwa maji nini?
Umwagia maji kama
Matope.
umeona, lakini ni birthday ambayo tayari ina impact kibiashara, kwa maana kwamba anatengeneza hela na kuna meza 5 amesema ataziuza.
Okay.
Alitaja sijui milioni ngapi, sikumbuki vizuri, lakini anasema ataziuza, atazitangaza mwenyewe, zitauzwa. Kwa ni jambo ambalo la kifamilia, lakini kuna biashara ndani yake.
Unajua sio kazi rahisi kutumia familia kuingiza pesa. Yaani ndugu zako, mama yako, mpenzi wako,
Yeah.
Yeah.
ukatumia wale wale ukaingiza pesa.
So mwisho siku unaweza ukajikuta kwamba hela ambayo atatumia pale itarudi mara mbili na faida juu.
Ni kazi ngumu sana yani.
Ndio hicho kinachoweza kutokea bado. Na usikute hata hajatoa hata gharama, pengine sponsors ndio wamegharamikia hiyo kitu nzima imefanikiwa, plus yeye mwenyewe hela ambazo atakusanya hapo, watu watakaonunua meza sijui na vitu vingine kama hivyo. So ni masuala ambayo Diamond kweli yupo kwenye mapenzi na Tanasha, lakini vile vile kwenye biashara akaizingatia sana kwenye hiyo issue ya tarehe 7 mwezi wa 7.
Lakini pia inaonyesha ni kwamba sio mtu wa kuchukulia sio jambo dogo yani.
Yeah.
Unaona? Kwa sababu birthday huwaga ni kitu cha kawaida sana, na amekuwa kuna wakati amemfanyia mama yake na nini, lakini angalia ukubwa ambao ameutengeneza sasa hivi.
Yeah.
Na mimi ambacho natabiri, nadhani siku hiyo atafanya kitu kikubwa kwa Tanasha.
Yeah.
Maybe.
Nahisi anaweza hata akampavisha pete.
Yeah, kabisa nilikwambia pia huyo. Hata pete
Surprise, yeah.
Will you marry me?
kabisa, yeah.
Okay.
Something like that.
Inaweza ikawa.
Inaweza ikawa, kwa sababu sasa hivi hakuna cha kuwakwamisha, kwa sababu tayari Tanasha ana expect kuwa mama wa mtoto wa Diamond.
Yeah.
Sasa nini ambacho kinawakwamisha kumvisha pete?
Kweli.
Yeah.
Kitu ambacho Diamond hajawahi kukifanya. Alishakifanya.
Kumvisha pete?
Zari alimvisha pete kweli, ama ilikuwa ni ile tu ya Zari haikuwa hivyo, sio?
Hapana, hapana. Hajawahi kumvisha mtu pete. Haikuwa hivyo.
Hajawahi.
Kwa hiyo nadhani ni mwenyewe anatamani kupitia ile stage, kwa sababu naye pia anaona mastaa wenzie kama
Yeah.
Yeah.
Ben Pol alivyofanya, unaona, na wengine hawa kina Nikki wa Pili.
Yeah.
Naye kuna muda roho inamsuta kwamba mimi mbona hii stage sifikiagi, mimi naenda tu kwenye stage inayofuata.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nadhani kwa jinsi ambavyo ameichukulia uzito, amechukulia uzito tarehe 7, na jinsi ambavyo sentence kama mwanamke wa maisha yangu.
Yeah.
Nadhani tarehe 7 itakuwa tu sio siku ambayo atawapa furaha kama watu ambao wanawapenda, kama kuwapongeza, lakini naamini ata kneel down.
Mwanamke maisha yangu. Yeah, kweli.
Yeah, sure. Inaweza ikawa. Na jambo lingine ambalo nalitazama, wanasema mwanamke Kiafrika Afrika, swala la kupata mtoto linakuwa ni issue sana kwa upande wa familia ya mwanaume. Unaona, ikitokea labda umempata mpenzi lakini hana uwezo, kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu hajamjalia kupata mtoto, inakuwa ni issue kubwa sana, inasababishaga familia nyingi kuvunjika.
Toto.
Tanasha asha prove kwamba ana uwezo wa kupata mtoto.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa iko wazi hata milango kwa Mama Dangote naye amefungua moyo wote kwamba yes, nampokea mkwe ambaye tayari mkwe ana uwezo, Mwenyezi Mungu anaweza amempa uwezo wa kupata watoto na vitu vingine kama hivyo.
Mapenzi yamezidi.
So chochote kinaweza kutokea kama unavyosema, pete inaweza ikatokea kwa sababu naamini hata hizo baraka Mama Dangote anaweza akakazitoa.
Yeah.
Diamond mwenyewe na kama tunavyoona kashazama, ndo kazama mazima pale Kigoma mwisho wa reli anasema.
Okay.
Kaingia mazima. Maana nakumbuka hata maandalizi yake juzi, nakumbuka ndugu yangu alivyokuwa ana share kwenye Insta story yake maandalizi yale picha nini, babake Diamond, babake wa kambo yule, umeona timu nzima WCB kina Rayvanny, umeona kina Romy Jons, walikuwa watu wengi sana.
Yeah.
Yaani jamaa wata shut down siku ile
Umeona, yani
Kabisa.
pale.
ilikuwa hayo maandalizi tu ya juzi walikuwa si mchezo yani.
Sasa je, si shughuli yenyewe?
Shughuli yenyewe sio mchezo hiyo.
Hana dogo yule jamaa. Hana dogo.
Kubwa, kubwa kuliko.
Sasa upande wa pili jamani, Zari the Bosslady.
Yeah.
Obvious kwa tabia alizozionyesha hivi karibuni inaashiria kabisa kwamba roho inamuuma jinsi ambavyo Diamond upande huu yupo na furaha, amepata msichana mwingine Tanasha, they are happy na nini.
Yeah.
Tafsiri ya kile ambacho anakionyesha ni wazi kwamba kuna namna fulani bado Diamond ana hasira naye na anazidi kuudhika zaidi kuona anavyofanya.
Yeah.
So hiyo ni siku naamini kabisa inaweza kawa sio nzuri sana kwa upande ule, na
Kwake.
Inaweza kuwa
Kabisa.
tegemee kitu.
offline, inaweza kuwa offline siku hiyo.
Yeah.
Atakuwa offline siku hiyo, siku nzima.
Sema mimi niongee kitu. Unajua wanasema kwamba mwanaume ukizaa na mwanamke, yaani ukishampa mtoto mwanamke, kuacha ni ngumu sana.
Cheze game.
Yaani hata kama atakuacha lakini bado kumbukumbu yako haitaendelea kupotea kwa sababu wanaona wale watoto wako yuko nao kila siku.
Yeah.
Kondo watu wasichukulie kipindi anachopitia Zari ni kirahisi sana, ni kipindi kigumu. Na mimi sishangai kama atashindwa ku move on. Ni jambo ambalo liko wazi, yani kikawaida tu, ni sio rahisi. Uwe na watoto, mtu umemzalisha watoto vizuri na ana watoto wako, anakaa nao, anawaona kila siku anapoamka, anajua hao ni watoto wa Diamond, lazima atakukumbuka. Yani ni ngumu sana leo akakusahau eti kabisa kirahisi rahisi.
Mbaya zaidi kwamba yeye ndo uzuri ni mbaya kwa upande mdogo, lakini uzuri kwa upande mkubwa, watoto yuko nao yeye.
Yeah. Yeah.
Sasa hapo inategemea kidogo kwamba asimsahau kivipi, kwa sababu kuzaa naye sio shida.
Ehe, umeona?
Kuna watu wanazaa. Unaona, unazaa mwisho wa siku unakuwa na mtu mwingine na unakuwa umsahau kama tu mzazi mwenzako. Si umuonee wivu.
Esco. Yani nakwambiaje?
Kwa vitendo anavyovionyesha basi ni hiyo.
Labda kwake yeye, lakini wapo wengi ambao wanakuwa wanazaa lakini wanachukulia poa tu.
Unajua tatizo liko moja. Unajua mbaya wangeachana alafu Diamond ange pengine baada ya kuachana tu angemheshimu Zari, like mambo mengine afanye chini ya kapeti na nini. Ishtuke labda amekuja tu kuoa, ila sio vurugu ambazo wanazifanya kwa social media. Hivyo ni vitu ambavyo hata wewe ungejaribu kuvaa viatu vya Zari ungeumia, unaelewa? Liko wazi kabisa vitakuumiza na vitakukwaza kwa sababu wameachana, alafu Diamond anaonekana ni mtu ambaye ajali, na mbaya zaidi akaja kuongea kwamba mimi sikumpenda yule mwanamke, unaelewa zile. Yeye ndo alinipenda zaidi.
Yaani upendo kati ya yeye na Zari,
Zari alikuwa anampenda zaidi kuliko yeye anavyompenda.
hapo sawa, labda maybe wameachana lakini Zari bado anafanyaje?
Umeona?
Anampenda Mondi.
Sasa kabisa tuliko wazi, ni ngumu Zari kuweza kuendelea na hii hali tu ya kawaida akaona mambo yote kama yapo sawa. Obviously ataendelea kuleta mambo kama haya, kusema lolote ile, just tu kurusha yale mawe kuona pengine nafsi yake naye anairidhisha. So sio kitu rahisi.
Maisha magumu haya.
Upande wa Hamisa vipi? Umenieleza kwamba ana jambo atafanya pia mwezi wa 7.
Yeah, ameweza aliposti by the way kwenye akaunti yake ya Instagram akasema fikiria namba yenyewe ni tarehe ya 11 mwezi wa 7 na
Mwezi wa 7.
Okay, na atakuwa na tukio.
video na video clip akamwambia ushinde wewe.
Ushindwe wewe. Fikiria namba. Ushindwe wewe mwenyewe.
So unafikiri nini atafanya?
Kwa tulizungumza, akasema ndugu yangu labda maybe ni nyimbo. Nikamwambia inawezekana ikawa ni nyimbo, lakini kwa asilimia kubwa sidhani kama ni nyimbo. Pengine labda kuna issue fulani ya promotion, labda ni biashara fulani, labda mchezo fulani, fikiria namba, ushindwe
Kuna kitu labda na launch au nini?
Yeah.
mwenyewe, unafikiria afu unashinda. So maybe kuna issue ya kibiashara hapo, lakini kama ni nyimbo basi
Okay. Aha.
Tangazo lake, kwa sababu tangazo amelishoot beach, unajua zile yani tembea nini, alafu kama kuna kijimbo fulani kinasikika mara kachora sijui ndio namba 11 mwezi wa 7, tarehe 11 mwezi wa 7.
natembea tembea hivi.
So and
Basi ndugu yangu
Kwa
chochote
hapa,
mwezi wa 7 utakuwa na shughuli nyingi. Mwezi huu
mwezi utakuwa busy sana huu mwezi.
yani baada ya tarehe 7 tunakaa siku 4.
kuna kingine tena.
Basi ndugu yangu baada ya kuona ile video ya Hamisa, Hamisa mzuri jamani.
Kingine tena. Of course Hamisa mzuri, hilo liko wazi.
Nikabaki anakubali.
Hamisa mzuri.
Ile ulipagawa na
Mzuri.
Hizo kura atazipiga siku nyingine. Au sio?
kabisa.
Kwa sasa tuishie hapo. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza hapa? Tupia comment yako na subscribe kama hujafanya hivyo kupata vitu vingi sana hapa SNS. Kwaheri.